Zimebaki dakika 3 tu. Ni mtihani wako wa mwisho huu, kwa hiyo hakikisha kile ulichokiandika ni sahihi. Muda ni mdogo, uweze kuongeza booklet size. Au swali linasema taja mbuga tatu zinazopatikana Tanzania. Wewe unaandika Kimara Temboni, unaandika Tegeta Nyuki, unaandika Chang'ombe. Ni mbuga hizo?
My lord. I wonder.
Okay, muda umeisha. Muda umeisha.
Eh?
Naomba nianze kufanya. Haraka. Haraka.
Why you always me?
Pole. Okay, tunawashukuruni sana jamani kwa ajili ya mtihani wenu ambao mmeufanya.
Maskini, kwa nini kila siku mimi?
Wewe haina haja mtihani wako kwenda baraza kwa sababu ulichokiandika hapa ni useless. Niangalie.
Population.
Population. Position.
Poverty.
Punyeto.
Wewe unatoka unaenda wapi wakati mechi bado inaendelea?
Ah, samani kocha yule pale na nili captain akawa anasema wewe wewe nenda shambulia kashambulie. Sasa nimekuja huku nje, nimekuja kuchukua kisu na panga na shoka ili niingie navyo ndani nikashambulie.
Yaani anapokuambia shambulia, anamaanisha kwamba uingie ndani ya box, ukipata nafasi ndo ufunge. Sasa uelewi nini hapo?
Aha. Okay, alafu kocha, unajua mpaka saa hizi tumefungwa goli 8.
Ehe, nini?
Usikute hii timu yetu inahitaji mchungaji na wala sio kocha.
Hivi unajua mpira kweli wewe?
Kocha, mi najua mpira, mimi wananiita chezaji la AFCON, na kama unavyojua na DStv katika hiki kipindi cha AFCON wameturahisishia sasa kueleza hisia zetu. Wamekuja na kitu kinaitwa The Family Memes, ambayo sasa wewe na timu yako, kama timu yako imepata matokeo mazuri au mabaya, unataka uelezee sasa hisia zako. Haina haja ya wewe kutengeneza sijui memes sijui nini, wewe unaingia kwenye hiyo hapo platform una download. Kuna memes za furaha, kuna memes za huzuni, kuna memes za celebration, kufurahia ushindi katika kipindi hiki cha AFCON.
Sasa hapo unafanyaje?
Naam.
Unafanyaje hapo?
Hapa kwenye huu hapa kiatu napaka gundi, maana kila mipira ikija haitulii mguuni, inanipita tu, ndo ninapaka hii hapa gundi ili mpira ukija utulie hapa mguuni, afu ndo nikimbie nao, ndo nikimbie nao.
Hakikisha, hakikisha, yani hakikisha, hakikisha yale magoli yako yale yanapatikana yote leo.
Na mimi silaji au matakataka, si unanielewa?
Safi. Mchezaji ni yule asiyekula takataka.
Asitudhalilishe. Si umeona hata nipo flexible.
Asante. Asante baba.
Ah, baba. Eh? Mwakinyo. Huyu hapa anampiga Mwakinyo. Huyu anajua ngumi Baba Juma.
Nani huyu? Mwakinyo. Mimi anaambia kitu.
Baba Juma kitambo.
Sasa hivi ni mtu mbili. Namaliza yule
Huyu watu kibao. Huyu anakuja umaskini.
Samahani kidogo ndugu yangu. Jamani vipi? Kwema lakini. Samahani kidogo, mimi na shida na huyu mwana huyu. Njoo mwanangu.
Mbona kama una hasira naye?
Ah, njoo mwanangu, kuna vitu vile unakuaga unakosea.
Usalama upo lakini.
Usalama upo ila mimi nadili na huyu kwanza.
Ukisikia mnakuja.
Njoo mwanangu. Leo kazi ipo. Sipendi, umeelewa? Mimi nikikuelekeza fuata maelekezo.
Ndio.
Sisi wote wana na sisi wote wauni.
Ndio.
Mambo ya kuniita mimi mfupi mfupi huwa sipendi.
Sasa wewe mfupi.
Ah, mimi sio mfupi.
Kweli?
Wapo tunazidiana. Wewe mwana njoo, njoo.
Kubwa babake.
Heshima ifuate mkondo wake. Heshima ifuate mkondo wake, sipendi dharau. Mungu anaumba wewe.
Lingo limekubali toru.
Lingo limekubali.
Go. Follow me. Follow me. Follow me. Follow me. Follow. Jesus! Jesus! Follow me. Follow.
God have mercy upon us.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Watu wa Kongo, najua mmenimisi, nami nimewamisi pia. Sasa tarehe 28 mwezi wa pili na tarehe 1 mwezi wa tatu nitakuwepo Beni. Watu wa Beni. Makoti Malaya mzee Mitulinga, nitakuwepo kwenye Universe Festival. Jiandaeni kunipokea, maana ndo itakuwa mara yangu ya kwanza kufika Beni. Beni, msisahau kuniandalia mitulinga, ndo ugonjwa wangu.
Mimi hapa nimewaita ungetusikiliza basi kwanza, ni dakika chache tu, alafu ungeendelea na hicho unachokitaka. Mimi nimepigiwa simu.
Hapo ndo watu wanashindwa kuelewana. Timu kama ifanyi vizuri watu lazima pale kinachomgogoro wao.
Wewe ungenisikiliza kwanza basi.
Sikiliza, ndio maana semaji, timu hata kama ifanyi vizuri, solution sio ubadili, ni kuangalia wachezaji bora, uongozi uliokuwa makini, unaosikiliza wanachama.
Tutaendelea na hiyo mada baadaye, naomba unisikilize kwanza tafadhali. Mtoto baba mkubwa yule Yusufu, si mnamfahamu? Kuna msiba.
Kumekucha. Kumekucha. Ai jamani, familia watu wanakufa jamani. Boda boda.
Yusufu mke wake kafiwa, mtoto wa shangazi yake amefariki. Kwa sasa hapa mimi kilichofanya niwaite ni kwamba kuna mchango ambao unatakiwa uchange.
Hiyo
Kwa hiyo
Hapo unamchangia nani?
nimeona kwenye group hiyo.
Hapo unamchangia nani?
kwenye grupu.
Si tunachanga ndugu?
Nyinyi kwani group lenu hamjadili vitu vya mimi ndio maana sitaki hata kuliona hilo group lenu.
Ndio maana nimekuita hapa, unapaswa utoe mchango. Hutakiwi kuwa unaacha kutoa michango. Kuna siku utakuja kupata tatizo, itakuja kuleta shida kwenye ukoo.
Mimi nikipata tatizo, mimi na ndugu zangu. Mimi nikipata tatizo na ndugu zangu. Mimi nikiumwa kuna wakusmata, mimi nikiumwa kuna bwana Mlibombi. Siwezi mimi nikakaa kwa mfano sasa hapo, kwa mfano sisi tunachangia nini hapo? Hapo sisi tunahusika vipi kama familia?
Tunamchangia ndugu yetu si Yusufu ni
Ndugu yetu yupi? Haya, Yusufu Litete ndugu yetu, si ndio?
Ndio.
Ukoo wetu. Mkewe
sasa mkewe si ameolewa na Yusufu,
mkewe kafiwa na nani?
kafiwa na mtoto wa shangazi yake.
Tafuta jina la Litete hapo. Tafuta jina la Litete linahusika wapi hapo? Hivi vitu vingine mtakuja kulogwa.
Nawaambieni mtakuja kulogwa. Hii biashara tu kidogo mchango, kidogo mchango. Kuna watu wanafungua macho hivi wanaangalia nani vimbelembele, mtakuja kulogwa.
Anayekujua kulimbana naye. Mjinga.
Mimi sitoi. Kwa sababu tuwe na michango iliyoeleweka. Ndio bwana, tunachangiana msiba, lakini tunachangiana msiba kwenye engo gani? Bwana, ukifiwa na mama, ukifiwa na baba, umefiwa na kaka, umefiwa na mdogo wako, umefiwa na mke, umefiwa na mtoto.
Kwani kaka Yusufu si anahitaji tumsapoti na yule si mkewe?
Yusufu tunamsupport, yes. Kwanza Yusufu kule anamsupport nani? Yusufu peke yake tu anatosha kutuma 10,000 upande wa mkewe. Peke yake, kwa sababu wale wana familia yao, wale wana watu wao, wale wana umoja wao. Huku inakuwa kama kielele. Huu tuke huku uende ukapeleke 10,000 kule ukamtolee Yusufu kafiwa, lakini kafiwaje mkewe, mtoto wa shangazi yake. Jamani, ile inakuja hata kama ndio mimi mkorofi.
Basi basi basi.
Ah, hiyo bwana hakuna bwana.
Basi. Sisi tutakushirikisha.
Ah.
Sisi tutachanga, wewe usichange.
Wewe utakuja kulogwa bwana.
Basi. Nimekwambia basi, sasa imetosha sasa. Maana umeongea, nimekusikiliza, nimenyamaza kimya. Basi.
10,000 tu. Huyo alishindwa kuelewa Swahili.
Wewe.
Utakuja kulogwa, watu wanakutegemea. Haya.
Haya, naomba utupishe hapa. Kwa sababu hichi kikao nimekuita hapa kwa sababu tujadili.
Umeona?
Sasa wewe hutakiwi kujadili, tupishe.
Mimi niko nyumbani sasa.
Tupishe nyumbani sasa unaweza ukakaa sehemu nyingine.
Ah, mimi na haya, basi nyie mkimaliza mimi nitarudi.
Wewe.
Lakini haya, sawa.
Wewe. Ukaroge.